Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Jiji la Dar es Salaam ni moja ya majiji ambayo yako busy sana kutokana na mwingiliano mkubwa sana wa watu pamoja na biashara mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa, na ni moja ya vitu pia ambavyo vimechangia hata foleni kuwa kubwa sana kutokana na wingi wa watu ambao wamekuwa ukiongezeka kila siku kwa sababu ya kila mtu kukimbilia kwenye jiji la Dar es Salaam, kwa sababu ya pilika pilika zimekuwa nyingi sana kuhakikisha kwamba maisha yanaendelea na mkono unaenda kinywani pia. Lakini moja ya adha kubwa sana ambayo imekuwa ikiwapa watu shida ni ishu ya foleni kwa kiwango kikubwa, kiasi kwamba safari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine imekuwa ikitumia muda mrefu sana. Labda sehemu ya kutumia nusu saa, ulikuwa unaweza ukatumia labda masaa mawili mpaka matatu pia sometimes, kutokana na wingi tu wa magari ambayo yapo. Kwa hiyo inachangia foleni kubwa sana kuweza kutokea. Lakini moja ya jitihada kubwa ambazo zilikuwa zinaendelea kufanywa na serikali ya awamu ya tano ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanajenga zile flyover, na moja ya sehemu ambazo zilikuwa zinajengwa flyover ni katika makutano ya barabara ya Nyerere pamoja na Mandela, eneo la Tazara jijini Dar es Salaam, na ilikuwa ni kujaribu kuweza kuhakikisha kwamba wanapunguza foleni ili kusaidia baadhi ya safari ambazo zinafanywa kuweza kuwa ni kwa muda mfupi sana, yani watu waweze kufika sehemu husika ambayo wanahitaji kwenda.
Za juzi hapa nini, you already know, right? Pita zetu hapa fresh kabisa. Eh bana, hao tumetoa zetu hao tumeiacha hao tunashuka bana, no Ulaya rafiki yangu. Kweli Mr. President.
Na watu wengi sana ambao walikuwa wanaelekea labda airport, yanazungumzia uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, walikuwa wanalaumu kwamba kuna muda ambao walikuwa wanakwama kufika mapema sana kuwahi safari zao kwa sababu tu ya foleni ambayo ilikuwa inasumbua, ambapo sometimes ilikuwa inatumia mpaka masaa mawili matatu kufika. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinawapa wakati mgumu sana. Lakini rais wa awamu ya tano, Rais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na uongozi wake, nazungumzia serikali, wameweza kupambana kuhakikisha kwamba wanalikamilisha hilo, na wameruhusiwa pia baadhi ya magari sasa kuanza kupita kutumia zile flyover, nazungumzia barabara za juu, na baadhi ya watu wameanza kufurahi kwa sababu foleni zimepungua kama sio kuisha kabisa, kwa sababu ilikuwa ni foleni kubwa sana ambazo zina kwamisha baadhi ya mambo kufanyika kwa wakati, na watu mbalimbali wamekuwa na maoni tofauti sasa baada ya kuona kukamilika kwa zoezi hilo la kutengeneza hizo flyover, barabara za juu, ili watu waweze kupita juu na kuwahi kwenye majukumu mbalimbali ambayo yanawakabili. Na moja ya watu ambaye ameonyesha kuguswa au kufurahishwa na kile ambacho kimefanyika ni mwanamuziki mkongwe, by the way, mwanamuziki mwenye sifa kubwa sana kwenye muziki huu wa Bongo Flava, mwanamuziki pia ambaye ni nyota sana kwenye sanaa hii ya muziki wa Bongo Flava, Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Hii ni baada ya yeye pia kuweza kuona hizo flyover na kuzitumia kwa mara ya kwanza, na ni moja ya vitu ambavyo vimemsurprise sana baada ya kukutana na hiyo akiwa anatokea airport, na baada ya kuona hizo flyover ni moja ya kitu ambacho kimemfanya record clip kama mbili hivi za video na kuzishare kwenye Insta story yake akionyesha kufurahishwa na kile ambacho amekifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake, na kupongeza kwamba ni moja ya kitu kikubwa sana na cha kujivunia kwa serikali hii, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa ina foleni kubwa sana na ilikuwa inachelewesha watu wengi sana kufika safari zao nyingi kutokana tu na mwingiliano mkubwa wa watu. Lakini pia anakuambia kwamba hata muonekano umebadilika, ni sehemu ambayo imeanza kuonekana Tanzania nje ya Bongo, yani kwa watu ambao wametembelea mataifa ya mbali huko, najua atakuwa anaelewa ukisikia hizi flyover. Diamond ameshare hiyo clip ya video na amesindikiza na caption ambayo anasema thank you Mr. President na serikali nzima, Bongo kama Ulaya sasa. Hiyo ni post yake ya kwanza aliyoshare kupitia Insta story. Lakini posti nyingine amesema da, thank you again Mr. President JPM, kweli kila kitu kinawezekana, eti foleni mitaa hii sasa hivi kwisha. Akamalizia hashtag Magufuli hodari, hodari wa uongozi. Hivyo ndo ambavyo ameandika Diamond kupitia Insta story yake, akionyesha jinsi gani ambavyo amefurahishwa sana na kile ambacho amekifanya Rais John Pombe Magufuli pamoja na serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha kwamba anakamilisha zoezi hilo. Na anakuwa si msanii wa kwanza kutoa pongezi zake na kuunga mkono jitihada za Rais John Pombe Magufuli Kwa awamu hii ya tano kuna baadhi ya mastaa ambao wamefanya hivyo, na Nikki wa Pili ni mmoja wa watu ambaye kila siku anasema ni mmoja wa watu ambaye anafurahia uongozi wa awamu hii ya tano kutokana na jinsi ambavyo serikali inaenda na watu jinsi ambavyo wanachapa kazi. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo anavipenda sana. Kwa hiyo anakuwa si mtu wa kwanza kusema hivyo, na watu kadha wa kadha ambao wengine wamekuwa ni viongozi wa siasa ambao wamekuwa kiama vyama vyao ambavyo wapo labda pinzani na kuhamia chama ambacho yuko Rais John Pombe Magufuli, nazungumzia Chama cha Mapinduzi CCM, kwa sababu tu ya kuunga jitihada za rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Kwa upande wako una comments gani sasa baada ya kukamilika kwa hizi flyover? Nini maoni yako? Unafikiri kuna haja pia ya mikoa mingine kutengenezwa za namna hii ili kuhakikisha kwamba foleni zinapungua au kuisha kabisa? Tupe comments zako kwenye kile ambacho unafikiria katika hili, then tutaruka na comments yako kuweza kujua kwa upande wako una maoni gani katika hili na unapendekeza pia mkoa gani iweze kutengenezwa pia kama hivyo, ukiachana na Dar es Salaam ambao wametengeneza hivyo. Unafikiri mkoa gani na sehemu gani pia itapendeza ikitengenezwa kama hivyo ili kuhakikisha kwamba wanapunguza foleni nyingi ambazo zimekuwa zikitokea? So dropisha comment yako sehemu ya comment na nitaruka na comment yako kujua kile ambacho kwa upande wako unatamani kukisema na unatamani pia kusikilizwa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.